Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kirigiti, kaunti ya Embu wamemkamata mshukiwa mmoja wa wizi wa mabavu huku wawili wakiweza kuukwepa mtego wa polisi. Maafisa wa usalama walipata fununu kutoka kwa wananchi maeneo ya Karie na Kabuguri kuwa wezi hao walikuwa wakiwahangaisha. Msako mkali kuwatia mbaroni waliotoroka umeanzishwa huku seneta wa Embu Alexander Mundigi akitoa wito kwa serikali kuimarisha ulinzi kaunti hiyo.
Wizi imekuwa nyingi upande wa Mbeere South na Mbeere North. Kama wiki jana watu walikuwa wameenda kuiba huko Isiara na wakawa wamewekwa ndani. Na pia usiku wa leo hapa Karie na kule Kavugure Madhira Kenda pia watu wameenda kuimba, kulikuwa na wizi huko usiku wa gari na watu wakaingia huko kitu kama saa 8 na wakaimba vitu huko na wakuja Karie. Pia tunauliza serikali iweze kuchukua hatua juu ya Embu County kwa sababu mambo ya wizi imekuwa nyingi sana upande wa Mbeere South na Mbeere North.
Mimi ni mfanyikazi wa Karie, na sasa ningeomba serikali, na waomba tu na wasihi, wakati tunawapigia mawasiliano tukiwa kwa shinda, wao wanatuharakisha. Lakini pia ningeshukuru sana juu wakati walipigiwa simu wakaambiwa kuna wezi Karie, walijaribu kutushughulikia.
Ningeomba serikali ikatujengee police post moja hapa katikati, sababu ya hapa kumeongezeka wizi na hata hizi mambaa zinauzwa bila mpangilio ile wanasema kwa serikali bado hawaitimizi, sababu tunakutanga asubuhi wamefungua, saa 7 wamefungua, saa 8 wamefungua, jioni wamefungua, na hata jioni na hata usiku. Kwa hivyo tungeomba serikali ijenge police post hapa karibu, ndio sababu hata hiyo mambo ya masaa iangaliwe vizuri.
Tukiachana na hayo, tugeukie siasa ambapo kinyang'anyiro